Wakurungwa, wewe sema mbona Wakurungwa tayari mapema mapema mko Benjamin Mkapa. Unajua Wakurungwa kama sisi tunavyofikaga, tunasemaga jambo limeisha hili. Nikiwa pande za Majoe kule, rais wote Tanzania semaji la kafla kujitegemea, malaika wenyewe akawa ananiuliza, mzee mbona uendi huko kwenye shughuli? Shughuli imeshaisha. Na mimi nilivyoamka nikasema naam, kumeshapambazuka, acha niende. Mpaka sasa hivi nimeota Medeama nishamlalua Jumatano.
Ah, bwana Medeama aliyekupa kihenye henye kule.
Medeama huyu ambaye nimetoka naye sare, leo nakuja kumuuliza kwa nini ulitoa sare na mabingwa wa nchi? Kwa nini umetoa sare na mabingwa ambao mpaka sasa hivi rais wake ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya? Na anataka kuja kumuuliza tena kwa nini unatoa sare na mabingwa ambao wanatufanya sisi wananchi tunaendelea kuhendo, wakati upande wa pili wana hela zao zile za mirathi, kwamba Benjamin Mkapa wafanye kiingilio ama wananchi wale waendelee kufinywa. Sisi wananchi huko tunaga mbambamba. Sisi mwenyekiti wetu au mfadhili wetu ana pesa ndugu yangu. Jese mwana hela mpaka anataka kujiteka sio. Na sisi wadhamini wote ambao tunachukua sisi hawanaga pesa kujiokota okota ama sio mpaka akae kwenye hela za vikundi. Sisi mwenyekiti wetu wanaamua tu bwana Benjamin Mkapa leo bure. Benjamin Mkapa wananchi tunawapongeza nyinyi kama wananchi kwa kazi nzuri mnayoifanya. Unajua shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Sasa anapongezwaje huyu shabiki? Ni lazima wafanye vitu kama hivi kwamba mechi hiyo wananchi nendeni mkajimwambafai free pass.
Wanasema mmeshashona vijola vya kutosha, sare nyingi sana. Leo inakuwa siku yenu ya mwisho kwenye klabu bingwa.
Kwani watoto wa Mudi hawa ambao naweza nikawaita kama wafu waliofufuka, kwani yeye mwenyewe kwenye mechi kadhaa zilizopita kafanyeje? Mechi ya kwanza katoa sare, mechi ya pili kadufuliwa, mechi ya pili katoa sare, ndio jana kaja akakutana na nchi nani Wydad, ambao Wydad hawa nasikia ametoka nchi ya Morocco. Sasa wale sio hawajatoka kwenye nchi ya Morocco unayoijua mimi. Hii Morocco ya Kinondoni. Hao Wydad hao ni wametoka Morocco ya Kinondoni. Kwa sababu unavyowajua mimi Wydad ambao wametoka nchini Morocco, sio Wydad hao ambao wamecheza jana hapa. Hao nimekwambia hao wametoka Morocco ya Kinondoni.
Mbona ni Waarabu kabisa wanaonekana?
Nimekwambia hivi, unajua sio kila ambaye unamuona na ngozi nyeupe ni Mwarabu. Wengine ni Wapemba ambao wanaishi Uarabuni. Wengine ni Warangi wanaoishi Uarabuni. Wengine ni hata kuna wengine hawa nani Wasambaa, wengine ni weupe. Hawa ni Warangi wanaoishi Uarabuni, hawa ni Wapemba. Hawa ni Wydad waliotoka Morocco hapo Kinondoni, wala hata sio mbali. Tena Wydad huyu nikimtazama kwa macho yangu mawili matatu, namuona ni kwa Tanzania hii namfananisha na klabu moja ambao wanaitwa nani wale? Nani wale? Niliowadufua juzi pale, Mtibwa. Sema utofauti ni Mtibwa aliochangamka.
Wanasema mnaingia vitu vya bure bure, hamna fedha nyie, mnaingia kwa hela ya Kevant wanasema.
Alafu watoto wa Mudi hao ndio maana nimekuambia ukimdondoshea mtu container la magoli, huwezi ukamwona labda fuse zake kichwani zikawa sawa. Uwanja huu sio bure. Kama ni bure, njooni baada ya shughuli hii kuisha. Njooni kesho muingie hapo. Kama utaingia bure hapo. Huu uwanja piga mahesabu unaingiza mashabiki 60,000. Sasa katika 60,000 hizi piga 5,000 mara 60. Kwa Engineer Hersi na hii kufanya bure hajaanza Yanga. Hajaanza huyu GSM kipindi cha Manji hivyo hivyo. Tuliingiaga free pass kutupongeza sisi mashabiki. Watoto wa Mudi hawana hela. Nitajie mechi gani ya watoto wa Mudi walishawahi kufanya free pass kuwapongeza wale mashabiki? Muda wote wanawakamua tu kama nini wanasema nini, kuna kausha damu. Wanawakausha watoto mchezo wa kausha damu. Sasa sisi tuna pesa. Sasa huu uwanja kama unajaza mashabiki 60,000, Engineer Hersi pamoja na mfadhili wetu wamepiga hesabu 5,000 mara 60,000 shilingi ngapi? Na ndio maana ukiangalia hata kwenye tiketi zetu, baba mwamala umesoma kadi 5,000 hiyo. Tiketi 5,000 baba, mzunguko huko. Ila masharti ya mwaka huu jezi nyekundu haitakiwi shehe. Hapa unavaa chapa GSM jaza.
Mzee Utopolo wenyewe wanasema kwamba wao ndo wanaowafundisha nyinyi kucheza michuano ya kimataifa. Jana mmejifunza, inabidi leo muapply kile ambacho waliwafundisha jana.
Kwa mpira gani ambao jana mtoto wa Mudi naweza nikajifunza kwake? Labda ukinyemba. Wewe mpira wa jana mimi nikiangalia nimeona chupili chupili goli, chupili chupili papatu papatu goli. Nimekwambia kwa watoto wa Mudi siwezi kujifunza chochote. Kwanza mpira wenyewe tumeona Rose Muhando. Magoli yale hata mjumbe wa nyumba kumi ukimuuliza mtoto wa Mudi kashinda ngapi, mjumbe mwenyewe wa nyumba kumi ajui kama mtoto wa Mudi jana kacheza kashinda hapa. Mjumbe wa nyumba kumi mwenyewe kama ajui kama mtoto wa Mudi jana kashinda mbili hapa. Lakini magoli ninaopiga mimi mpira winome mpira uiangasule. Muuliza hata Putin kule. Baada ya mpira kuisha ule pi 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 mpaka Putin kule ana comment na kulike kwamba very good. Hebu niambie goli la Msonda nilomgaragaza ule Mtibwa Sugar pale Chamanzi.
Chukua vilabu vyote 16 vinavyoshiriki ligi kuu hii, ndo goli moja la Msonda. Yaani vijipopotoe vilabu vyote vya Tanzania hii vifunge magoli yao yote, unachukua goli la Msonda moja tu, unapata kwamba vilabu vyote goli ile la Msonda.
Sasa unasema unatamba kwa vibonde?
Nimekwambia hivi, ndio maana nimekwambia huwezi kudondokewa na kontena la magoli alafu likakuacha salama kichwani. Fuse kama tano lazima zilegee. Wanavyosema kwamba Mtibwa Sukari ni kibonde, unarudi kwenye jawabu. Mnamo tarehe 5 nilimwamba tano na yeye mwenyewe hapa. Je, na yeye mwenyewe ni mbomvu ama ni kibonde? Sasa mtoto wa Mudi huyu naona akili zake bado hajamkaa sawa. Hivi kati ya mtoto wa Mudi na Mtibwa Sukari nani kibonde? Tu nikuuliza wewe, ukinijibu hapo tunaendelea.
Kibonde kiaje sasa?
Yani kati ya Mtibwa Sukari na watoto wa Mudi nani kibonde?
Yaani kibonde kwa lengo gani sasa?
Kwa kugongwa migoli mingi.
Kwani mlishinda ngapi?
Watoto wa Mudi nilimuamba tano hapo. Ilikuwa tarehe 5 nikamwamba migoli mitano. Yaani tukaanza kuhesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano. Nikamwamba tano hapa. Ila Mtibwa Sukari naweza nikasema Mtibwa Sukari yuko vizuri kuliko mtoto wa Mudi. Mtoto nani Mtibwa Sukari nimemwamba 4. Ila mtoto wa Mudi nimemwamba 5. Nani kibonde hapo? Tuulizane mimi na wewe.
Sasa mbona Medeama, Elali ambaye mlikuwa mnawataka hao Belouizdad amuwawambi hizo goli nyingi nyingi mnazozitaja?
Na matoto hayo yamefufuka baada ya kupata magoli ya jana yale ya chupili chupili ya Onana. Kwani Onana huyu tarehe 5 hakuwepo? Mbona alikuwepo tarehe 5 na tukamwamba 5, alikuwa anazunguka na kaptura tu ndani.
Ukinyemba uliwasaidia.
Ukinyemba na yeye mwenyewe angetumia ukinyemba vile vile. Kwani jana akatumia nini? Yeye mwenyewe mbona akatumia magoli ya ukinyemba? Angalia jana referee mwenyewe hata kukimbia anashindwa kukimbia. Kafungwa matofali miguuni. Angalia wachezaji wa Wydad wanatembea wamefungwa, unaona kabisa wamefungwa matofali miguuni, wanashindwa hata kukimbia. Wala watoto wa Muri magoli ya jana, magoli chupili chupili, magoli ya Rose Muhando, magoli ya offside, magoli ya kubebwa, magoli ya ukinyemba. Watoto wa Mudi hawa hawana mpira kama uamini, kama uamini. Bwana, mimi nimeshaongea na Mama Samia, nimeshaongea na TFF, tuandae pambano kati yangu mimi na yeye, tuwachangie wahanga wa Hanan. TFF ashakubali, Mama Samia ashakubali, wao wachague tu uwanja.
Mzee Utopolo, Simba kushinda jana, wewe unateseka eh?
Nateseka kwa lipi? Ninachoteseka kuona Wydad kadhulumiwa, Wydad kanyimwa penalti 3 za wazi kabisa. Faulo ukiangalia kwenye faulo Wydad kafanywa faulo 70. Sasa Wydad, ngoja ngoja ngoja.
Takwimu hizo Wydad?
Wydad kafanywa faulo 70. Sasa hapo Benjamin Mkapa, ngoja tunakwenda kwenye position.
Uwanja hapa hapa Benjamin Mkapa.
Ndio tunaangalia sasa jana amekutana nini? Pipa na mfuniko. Ila sasa mkubwa akaonekana hapa ni Wydad. Tunakwenda kwenye position. Wazungu wanaita position, Waswahili tunaita umilikaji wa mpira.
Position na
Waswahili tunaita umilikaji wa mpira.
wazungu?
Wazungu wanaita position. Sasa ukiangalia position za kwanza 45 za kwanza, Wydad kamiliki mpira 800%. Na kipindi cha pili kamiliki mpira 900%.
Wydad huyo.
Ukijumlisha Wydad ukijumlisha unapata 1000 na mia kama na 700 hivi.
Hatari.
Nimekwambia watoto wa Mudi hawa hawana mpira.
Hamna hadi yote kwamba labda leo ukifungwa wakufanyaje wewe?
Nani? Nimekwambia hivi, nikifungwa leo mimi unioni Tanzania. Narudi Iringa.
Kwani Iringa sio Tanzania?
Nimekwambia hivi, nakwenda mafichoni kabisa, naenda kujificha milimani ili watu waseme huyu hajakimbia Iringa, mbona hatumuoni? Naenda kujificha.
Sasa waambie wakusikie
Nimekwambia hivi, nikiwa kama rais wa wote Tanzania KS maji la kafu la kujitegemea. Kwa Yanga hii ambayo napita black foot, napiga black footers magoli mpaka nani Putin na black footers, napiga magoli ya black footers.
Hebu Black Footers maana yake yani wa Kiswahili sisi ambao
Yani black footer, yani ni black foot, yani foot magoli mita 200 imo. Goli kilipima unapata kilo 200.
hatari.
Sasa wakinifunga hawa ninatoka nao sare. Bwana, naenda zangu Iringa kulima.
Na hayo Black Footers unafunga hadi klabu bingwa.
Nimekwambia hivi, leo kipira unaokwenda kumdondoshea leo ni pira kifulu fumbi, pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Hatutaki mazoea na watoto. Nimekwambia siko nafasi ya mwisho. Nimesema bado masaa 3 nafasi ya mwisho nitoke na kwenda kukamata nafasi ya pili. Mpaka saa 12 nishamuomba mtu 5.
Bana.
Mnala unasoma na kwa napepea kama kumbi kumbi nipo pale juu pale mimi. Nimekwambia huyu kaingia kwenye mfumo wa vibwengo. Leo kaingia kwenye mtumbo wa vibwengo. Nimekwambia leo wachomoki. Muwe anakwambia kwa Mkapa siuma munu ndashe.
Shukrani sana bwana.
Yala twende tukamwambe.